Vile anajaribu kulazimisha hiyo dimple but haingii. Guys, nasemanga sometimes kuna vitu zenye unaangalia hivi unaona hapana. Hapana. Yaani unaangalia hivi unasema hata kama ni content, hata kama nataka views bwana. Hata kama una try na kukimbizana na trend bwana. Sometimes saa zingine hapana. Unajua watu wangu, of late Sky Victor, hey my lord, Sky Victor amekuwa ana trend sana, amekuwa akitrend by the way. To scandals hapa na pale, oh amesema, oh alifanya. So before hata tuendelee sana, ninataka niwafungulie, niwape the idea ya ile kitu yenye nataka kuongelea. Nataka msikize this video very very carefully, na pia muangalie hiyo picha yenye iko hapo. That
Enda ufufue mama yako ukule hizo mifupa zake. Fufua mama yako ukule mifupa huko kwa kaburi. Sawa? I'm not your age mate. And move on with your life.
Is the person mwenye Cindy Babe alikuwa na address, but not what huyu mtu alipost. So umesikia nini? Cindy Baby anasema enda fufua mamako ukule mifupa, mimi si wa rika yako. So kuna this guy ni YouTuber na pia anapenda kupost post kwa TikTok. So what this guy did, alienda akachukua ile video ya Cindy Baby, the sound hiyo pia alikuwa hizo maneno alikuwa na address that person, akasema ni Sky Victor alikuwa na address, of which it's a lie. Cindy Baby hakuwa na address Sky Victor, alikuwa na address ni ex-boyfriend, if I'm not wrong, alikuwa na address ex-boyfriend wake. So mimi, at first vile niliona that title kwa TikTok, hiyo kitu niliona first kwa TikTok, nilishindwa, si Cindy na Sky wanatoana wapi? Wanapatana wapi? Sijaisikia hata siku moja Cindy akiaddress Sky. Ni nini kimehappen? Kwenda kuclick video, kumbe hata si yeye, sio Sky, sio Sky alikuwa anaadresiwa. And that's when nilianza na kuambia that hata kama ni views, hata kama ni nini, tuache clout ya upuzi, tuache clout ya kuharibia watu wengine jina, tuache clout ya kufanya watu wengine wa feel vibaya. Cause if Sky comes across this video, and najua vizuri sana atapata na hii video, cause hiyo kitu iko mpaka kwa TikTok. And to make the matter worse, the guy ana feel kitu amefanya ni mbaya, cause hata hapo ameandika ati Cindy Baby addressing Sky Victor. Ameblur? Like amefunika jina Sky Victor, but anafunika na kwa the video ameongea about Sky. Hata mwenyewe ana feel what he did haikuwa kitu right. Another thing ni kugonganisha watu. Sasa kuna watu walikuja tu na wakaamini that Cindy alikuwa na address Sky, wakaingia kumtusi. Hakuna siku Cindy nishamsikia akiaddress mtoto. Zile content Cindy hufanya ni za watu wazima. Zile matusi mnasikianga wakitupania pale ni za watu wakubwa. Mimi sijasikia anatusi mtoto ama anafanya nini. So kwenda kusema ati Cindy alikuwa anaambia Sky aende afufue mamake, hata maneno za wenyewe kuzitamka ni hard. Mimi like nahurumia Sky cause I'm very sure that alisha come across that video. Watu maybe hata washamtag, akakuja akaona. Una expect that kid afeel aje? Unataka afeel aje? Like ilikuwa November ndio alipoteza mamake. Hapo wale November, ilikuwa date 10. December, Jan, Feb, March, April. Hii tuseme ni kama mwezi wa November, December, Jan, Feb, March, April. Hii ni kama mwezi wa 6 jamani. Jamani. Kidonda hata ijaanza kuheal, ijaanza hata kukauka. Unataka tena kumrudisha nyuma. Si tuwachange. Kuna content zingine, mi by the way acha niwaambie kitu moja. Kuna content siwezi fanya. Hata kuna sometimes unaweza ona kitu ina trend. Na unajua ile time kitu ina trend, hata ukipost ni lazima itajipa. But ni feel like hapana, hii nayo mwili yangu tu ikatae na ikatae kabisa. Na sitafanya.
Lakini mtu ako na audacity, like the courage ya kuchukua kamera na kurecord kitu kama hiyo, akigonganisha, like akiingiza mtoto kwa vitu zenye hata hakumentioniwa, hakutajwa, si alikuwa anaadresiwa. Cindy was addressing his ex-boyfriend and all that. Hata Cindy mwenyewe akikuja patana na ile video, si atakasirika, atasikia vibaya cause yeye hakutaja Sky mahali. Mtu anafanya hizi vitu zote juu anajua Sky amekuwa akitrend, so akipost ni lazima the video itaenda. Na ni kitu baya, by the way. It's bad. It's very very bad. Unajua nawaambianga sometimes kukuwa positive, like anyways, watu ina depend na their background. Kuna watu tu wamegrow tu kwa background tofauti tofauti. Unapata wewe umekuwa kwa background yenye inapenda kila saa tu negativity, inapenda tu vita, inapenda tu chokozi. So you never know. Watu ni tofauti. Mtu kama mimi siwezi chukua nianze kugonganisha watu. Na najua tu vizuri sana fulani hajasema hivyo. But na force ati fulani ndo amesema, fulani ndo ameambiwa. That is bad. That is very bad. Sasa sisi ndo wale watu tunapaswa kuwa tuna try kuonyesha huyu mtoto njia. Hata heri wenye walikina Dr. Ofweneke walikuwa wanajitokeza wanasema huyu mtoto anapaswa atoke achukue break from social media. Huyo ako na point, ako na kitu ina make sense. Hata kama watu walimtusi, but mtu anakuja kuongea kitu yenye haikusemwa. Ni uchungu sana by the way. Uchungu sana. Unajua kuna mtu tu ameingia TikTok juzi, amejua Sky, sema pia amejua Cindy, mwingine hata hamjui. Mtu akipata na kitu kama hii direct juu ni kitu imepostiwa ataamini. Ushijua like watu wengi hawakuangi na ile mind ya watu huku wengi washajiingiza kwa clout. So akishaona kitu imepostiwa, of course ata believe. Atajua, ah, kumbe ni kweli Cindy alisema hivyo. Maybe huyo mtu atachukia Cindy forever, mwingine ataanza kuchukia nani? Mwingine atachukia Cindy like hata by the story bila hata kufanya uchunguzi. Kuna watu wananga hiyo time ya kwenda kushinda wakiresearch wakitaka kujua kama ni kweli ama sio kweli. Mtu chenye ameshika tu anaondoka nacho. Kuna mwenye tu atarudi tena aka confirm, ata search. Akikosa kuona kitu kama hiyo atajua obvious hakuna mtu kama huyo alikuwa na addressiwa hapa, unaona? So ni vibaya sana, like hiyo ni kuharibia mtu jina. Yeah. Unataka watu wengine wafeelaje wakisikia Cindy ndo alikuwa na address mtoto akimwambia vitu kama hizo, mtu akikumbuka juzi tu ndo wamezika mamake. Huo mtu atafeel vibaya, huo mtu ataanza chuki pale na Cindy bila hata kujua like Cindy hata hakuwa na address Sky. Ni ile mambo yao ya TikTok, na pale TikTok most of the TikTokers kazi yao inakuanga clout. Hata hizo matusi unasikianga wakitusiana ni vitu wanakuanga wamepanga, ni clout wanakuanga wafanya pale TikTok. So unasikia mtu ametusiwa matusi mbaya mbaya udhani ati ni kitu serious, but wanajuana. Behind the tent wanajuana, wao wenyewe ndo wameenda wamepanga. So guys, let's change. Wewe kama umekuwa mtu wa hiyo class, cause najua that is not the only person mwenye amekuwa akifanya vitu kama hizo. Let's change, tubadilike na tujue like kufuata ukweli na kusema ukweli na kusema ile kitu ambayo iko. Yeah. So watu wangu, what do you say? What do you think about the video? Mimi nilifeel vibaya by the way, nilijam mbaya sana cause nilienda kuconfirm nikapata yenyewe hata Cindy hakuwa na address Sky. That is bad. So watu wangu, subscribe, like, comment and share. Tupatane kwa the next video. Bye bye.